Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC inamchunguza katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar kufuatia hotuba inayodaiwa kuchochea chuki dhidi ya jamii za eneo ya Mlima Kenya. Wakati huo huo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua wamemlaumu Rais William Ruto kwa kuruhusu viongozi wa serikali yake kueneza uhasama. Viongozi hao wawili wameonya kuwa iwapo hali hiyo haitadhibitiwa, huenda nchi ikashuhudia tena machafuko ya kisiasa kama yale ya mwaka 2007. Laban Shaban na taarifa hii.
Uongozi mpya wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano unaingia ofisini wakati ambapo semi za chuki na migawanyiko ya kisiasa zimeanza kushika kasi nchini.
Welcome, commissioners.
Kibarua kikuu cha tume hiyo kwa sasa ni uchunguzi dhidi ya katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar, chama chake Rais William Ruto. Omar anadaiwa kutoa kauli za kudunisha jamii za eneo la Mlima Kenya. NCIC inasisitiza kuwa haitasita kumchukulia hatua mwanasiasa yeyote atakayepatikana na hatia.
No one is above the law. The law applies and cuts across, right from the top leadership all the way to mashinani. Wait and see how this commission is going to serve. The current one is being investigated also. We want to make sure we are factual.
Haya yanajiri huku viongozi wa kidini na wanasiasa wakizidi kulaani matamshi ya Hassan Omar ambayo alitoa Alhamisi iliyopita, ambapo aliishambulia familia ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta akihusisha umiliki wao wa ardhi na dhuluma za kihistoria za eneo la Pwani.
Nimesema niseme jambo moja.
Kufuatia semi hizo zilizozua mjadala mkali, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua wamemkosoa vikali Rais William Ruto wakidai ni yeye anayechochea chuki za kikabila. Hii ni licha ya kwamba Hassan Omar tayari amejitokeza na kuomba msamaha.
We want to reject in toto the attempt by Hassan Omar to apologize to the people of the mountain for inciting Kenyans against them. Hassan Omar is just a mouthpiece of William Ruto. They all spoke in his presence. He spoke last and never admonished them.
Tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko na wana haya, wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea.
Kadhalika, viongozi hawa wa eneo la Mlima Kenya wameeleza wazi kutoridhishwa kwao na jinsi utawala wa Rais William Ruto unavyoendesha uchumi wa nchi. Baada ya kumaliza ziara yake kule Uingereza, Rigathi Gachagua yuko sasa nchini akiendelea kufyatua mafataki dhidi ya serikali na kusema yuko tayari kuingia debeni na kukabiliana na Rais William Ruto. Laban Shaban, NTV.